Utaratibu ule unaendelea vizuri, cha kufanya kwamba hapa tupate tu fomu za.
Mheshimiwa mtendaji. Samahani kidogo.
Hebu subiri kidogo niongee na mwananchi kidogo. Dakika moja tu.
Sasa hivi.
Safi, shikamoo.
Mama za leo.
Salama bwana.
Mimi mkali.
Mimi nashukuru Mungu.
Mheshimiwa mtendaji.
Karibu kwanza. Naona umekuja hoi hoi kidogo.
Mimi kuna kitu kimenikera sana.
Gani tena?
Nimepata matangazo. Wale waliofiwa na wazazi wao. Wanasemaje nini?
Watoto yatima.
Watoto yatima.
Na tuna majina pale yashaletwa kwa sababu serikali inataka kutoa msaada kwa watoto yatima. Kwa hiyo watoto yatima wote wameletwa majina yao pale. Tupo ndo tunatoa ule msaada ambao serikali.
Nimekwenda kwa mwenyekiti na kwenda jina langu mimi halipo.
Sijakuelewa mzee. Wewe una mtoto ambaye yatima au unamaanishaje?
Umesema watu waliofiwa na wazazi wao. Mimi mama yangu amekufa 95. Baba yangu 72.
Mzee, hebu ngoja mzee. Sasa sijakuelewa. Una watoto unawalea ni yatima au unazungumzia wewe ndio umefiwa na wazazi?
Unanitoa ufahamu. Mimi niliofiwa na wazazi wangu. Mama yangu amekufa 95. Baba yangu 72. Mimi sio yatima? Eh?
Kwa mzee hapo nataka msaada wa serikali.
Sio nisaidie. Sio watoto yatima.
Kwa mzee hapo ni yatima.
Kumbe serikali imesemaje?
Serikali inasaidia watoto yatima.
Mimi nilifiwa na mama yangu.
Sasa mzee umri huo yatima gani wewe?
Yatima maana yake nini? Sikufiwa wazazi.
Sasa sio kwa umri wako bwana mzee bwana. Mzee wewe una nguvu kabisa za kujitafutia.
Hebu ongeeni Kiswahili kinachofuatana na kweli.